Yes, bwana, huwa kunakuwa kuna vibe fulani hivi pale ambapo unaona yule aliyekuwa akikukosesha furaha au amani kwa namna moja ama nyingine ametangaza kuachana na nyinyi, na pia vile vile kwa maana kwamba ametangaza kunyosha mikono na kuweza kuweka jambia chini, kwa maana mapambano hayaendelei. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine, Zuchu pamoja na nguli wa muziki wa Bongo Flava hivi sasa naweza nikasema mambo ni bulbul, kwa sababu Mama Dangote ndo kwanza anafanya kazi yake vilivyo ya kuweza kuwaweka watoto wake kando, kwa maana kuwakalisha chini na pia vile vile kuzungumza nao kwa namna moja ama nyingine ni nini ambacho anahitaji kuweza kukiona, kwa sababu yeye kama mama anakwambia furaha yake ni pale ambapo atakuja kuona kijana wake Diamond Platnumz ameweza kufanikiwa kuoa kwa kufunga ndoa. Anakwambia anatamani sana jambo hili litokee ili alikwamba yeye bado yu mzima wa afya, na hivyo mambo mengine kiukweli anakwambia yatamfurahisha kweli kweli. Bwana, hili jambo limezidi kuwa kubwa sana, na baada ya mwanadada Aaliyah kusema kwamba yeye hahusiki na zile jumbe ambazo zimekuwa zikipostiwa, hivyo naweza nikasema Zuchu amekuwa ni mmoja wa watu wenye furaha kubwa sana, kwa sababu kuna siku ujumbe wa Aaliyah ulipostiwa baada tu ya Zuchu kuposti picha yeye akiwa na Diamond, and then baada ya hapo Zuchu akaja kuifuta ile picha na kuja kutangaza kwamba yupo single. Sasa mambo kama hayo siku zote yamekuwa yakileta mkanganyiko mkubwa sana, na hivyo kwa namna moja ama nyingine hivi sasa tunavyozungumza naweza nikasema Mama Dangote anakwambia watoto wake wapo katika hatua za mwisho kabisa kuweza kukamilisha jambo lililo jema, lakini pia vile vile jambo ambalo yeye kama mama anarifurahia kweli kweli. Anakwambia anampenda Zuchu kwa sababu ni mwanamke ambaye ametulia, hana mambo mengi, lakini pia vile vile amefocus zaidi kwenye mambo yake. Sasa vitu kama hivi ukiona mama anazungumza, basi ujue kabisa kwamba hapo kuna kitu ambacho mama yeye anamaanisha. Lakini kwa ukubwa wa hali ya juu sana naweza nikasema watu wa ndani wanatusanua na kusema kwamba huenda mambo ya ndoa yakawa yapo njiani. Sasa hili jambo limekuwa ni kiza kinene, kwa sababu kila siku watu wamekuwa wakijaribu kuweza kuleta taarifa na taarifa hizo zimekuwa hazitimii. Jamani, naweza nikasema wasilaumiwe watu wa katikati, lakini hata Diamond mwenyewe amekuwa akifanya jambo hili kuonekana lina mrorongo mrefu kweli kweli, kwa sababu tayari alikwisha tangaza kwamba ataoa hivi karibuni, kwa maana ya kufunga ndoa na Zuchu, lakini until now bado tunaendelea kusubiri. Sasa sijajua ni lini haswa jambo hili litakamilika, kwa sababu Zuchu na yeye ana hamu kubwa ya kuweza kuolewa na kuwa mama mjengo. Hili lilikuja kuthibitika pale ambapo Zuchu alikuwa akimuishi Nandy baada ya kuolewa na Billnass. Zuchu aliongea kwa kina zaidi, lakini pia vile vile maneno makubwa, na unaona kabisa kwamba huyu pia anatamani na yeye kuolewa. Sasa jambo hili ni kubwa. Moja kwa moja unayo nafasi ya kuweza kuacha maoni yako sehemu ya comment section. Mama Dangote amefurahishwa na watoto wake. Baki nasi Matukio Online TV, bila kusahau kusubscribe.